Ishu ya Diamond Platnumz kususa show ya Kenya ya Furaha Festival ni mchongo ambao umesumbua vichwa vya watu wengi sana. Imeshangaza watu wengi, lakini pia watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kitu gani ambacho kimepelekea Diamond Platnumz kususa show ya Furaha Festival. Disappointment ilianza baada ya Willy Paul kugombana na walinzi katika shughuli ama show ya Furaha Festival. Willy Paul aligombana na walinzi au kuna ugomvi ambao ulitokea kati ya Willy Paul na walinzi ama security wa kwenye show, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana kushangaa. Ni kitu gani ambacho kimepelekea Willy Paul kugombana na walinzi? Mchongo ulikuwa hivi: ilipangwa Diamond Platnumz akaperform katika stage ya Furaha Festival pale Kenya katika usiku wa jana, lakini issue ilikuwa ni kwamba muda ambao alipangiwa Diamond Platnumz kuperform ndo muda ambao Willy Paul alipangiwa kuperform. At the time ambao Diamond Platnumz alikuwa anajiandaa kwenda kuperform katika stage ya Furaha Festival, ndo hiyo hiyo time ambayo Willy Paul alikuwa akijiandaa kwenda kuperform katika stage ya Furaha Festival, kitu ambacho kilileta mkanganyiko mkubwa sana. Willy Paul aliwaelewa vibaya security, ama Willy Paul alikuwa na ile mindset ya kwamba wasanii wa Tanzania wanapendelewa sana Kenya, kitu ambacho kimesababisha yeye kurise au kuwa na tempa kali, yani kutoka mchezoni na kugombana na walinzi ili kupata nafasi ya kuperform yeye badala ya Diamond Platnumz. So mchongo wa Willy Paul kutamani kufanya show kabla ya Diamond Platnumz ilisababisha ugomvi kati ya security na Willy Paul, kitu ambacho kimeshuhudiwa live kabisa kwa macho yake na Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz baada ya kushuhudia mchongo wa Willy Paul kugombana na security, ni kitu ambacho kimemfanya yeye kubadilisha maamuzi na kugairi kufanya show hii. Watu wengi walitafsiri ya kwamba ni alisusa, yani Diamond Platnumz alisusa kufanya show ya Kenya baada ya kuona ya kwamba Willy Paul anagombana na security kutaka kugombania nafasi ya kuperform katika stage ya Furaha Festival. So huu mchongo bwana unaibua vitu vingi sana na tafsiri nyingi zinatoka hapa kati. Ni kipi ambacho kinatokea kati ya wasanii wa Tanzania na wasanii wa Kenya? Yaani wasanii wa Kenya inawezekana wanaamini ya kwamba wasanii wa Tanzania wanaaminika sana Kenya au wanapewa nafasi kubwa sana au upendeleo katika nchi ya Kenya, lakini Tanzania hakuna nafasi ambayo wanakuwa wanapewa. Lakini wapo ambao walikuwa na perception ya kwamba uongozi wa WCB ulienda tofauti na uongozi wa tamasha, yaani waliokuwa wanaliandaa tamasha la Furaha Festival walienda tofauti au kulikuwa na kutoelewana kati ya uongozi na WCB. Huu ni mchongo ambao watu wengi wamesanuka nao na kuwaza ni kitu gani ambacho kimepelekea Diamond Platnumz kususa show, lakini pia Willy Paul kugombana na security. So kuna mvutano kati ya wasanii wa Tanzania na wasanii wa Kenya. Hiki ni kitu ambacho kinaweza kikapelekea mgawanyiko mkubwa sana wa wasanii. Willy Paul alionekana akidondosha chozi, yaani akilia kabisa kuonesha uchungu katika kitu hiki, yaani kuna kitu ambacho kimemgusa kwa Willy Paul. Ishu ya Diamond Platnumz kupewa nafasi ambayo yeye mwenyewe alikuwa anaitamani ni ishu ambayo Willy Paul ilimgusa sana. So ni kitu gani ambacho wewe unaweza ukanipanga? Unawaza ni nini kipo tofauti katika tamasha la Furaha Festival na kitu gani ambacho kimepelekea Diamond Platnumz kususa show? Nipange hapo kwenye uwanja wa comments. Mimi naitwa G21TZ.